Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Yanga Kevo, si ndio? Inakuwaje ndugu yangu?
Fresh mzee.
Shwari.
Shwari kabisa, mambo yako bie, tuna enjoy wananchi.
Kwa nini nimeamua kuanza na mechi ya Ahli kabla ya kuanza na mechi ya CR Belouizdad kwenye hamasa?
Sisi kama mashabiki na wanachama, mechi ya CR Belouizdad tumeiacha chini ya benchi la ufundi na management ya Yanga kwa sababu wao ndio wamesafiri na timu, wako kule Algeria, wanapambana timu ipate chochote kitu away. Lakini sisi kama mashabiki mechi ambayo tuna jukumu nayo kubwa, zote ni mechi zetu. Sisi tutabaki tunaiombea timu hapa nyumbani ipate matokeo katika kiwanja cha away, lakini jukumu mama ni kuhakikisha mchezo wetu hapa nyumbani wa kwanza katika hatua ya makundi uwanja unajaa, tunaanikiza kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, timu iweze kufanya vizuri na kupata matokeo ya alama tatu muhimu, na ndio itafufua matumaini na kuonyesha kwamba Young Africans tunafuzu kwenda hatua ya quarter final au not. Lakini kwa hapa juhudi zetu tumeanza nazo katika mchezo wa National Al kwa sababu ni mchezo ambao sisi kama mashabiki tutakuwa kiwanjani kwa capacity kubwa ambao tunataka uwanja ujae, tukianikiza kutafuta alama zote tatu muhimu kwenye mchezo huo. Mchezo wa CR Belouizdad huko kwenye mahakama ya miguu ya wachezaji wa Yanga, management ya Yanga na kocha wa Yanga. Na uzuri on paper tuna advantage. Kocha wa Yanga, kocha Gamondi ni kocha ambaye ameshapita pale Algeria, amefundisha vilabu kadhalika pale Algeria. Anafahamu soka la Algeria linachezwaje, week out week in alikuwa akicheza katika viwanja vya Algeria. Kwa hiyo anajua strengths ziko wapi, weaknesses ziko wapi za timu za Algeria. Yanga kama taasisi sio mara ya kwanza kuwa Algeria. Nyakati hizi mpinzani ni CR Belouizdad katika hatua ya makundi, lakini tushaenda pale kwa mpinzani USM Alger katika hatua ya raundi ya pili ya fainali ya CAF Confederation. Kwa hiyo mazingira sio mageni kwa wachezaji wa Yanga, ukiacha kwa kocha wa Yanga kuwa mzoefu, pia wachezaji wa Yanga wanaifahamu Algeria. Dickson Job, Ibrahim Bacca, kina Mudathiri, kina Captain Bakari, wote walikuwepo muda nyakati Yanga inacheza final na wao walikuwa kiwanjani. Muda Stars ina qualify kwenda AFCON Ivory Coast walikuwa kiwanjani, walicheza katika ardhi ya Algeria. Kwa hiyo inamaanisha nini? Walishapata matokeo ya alama tatu nikiwa na maana kushinda mechi ya USM Alger pale Algeria, walisha draw wakiwa na Stars kufuzu kwenda AFCON. This time wako na mpinzani mwingine Belouizdad wakiwa wanatafuta chochote kitu, kama ni alama tatu sawa, kama ni moja sawa. Lakini ni mechi ambayo tukishinda inafufua matumaini kwa sababu nature ya mpira wa Afrika ukipata angalau alama moja away katika mechi tatu ukakusanya na za kwako tatu kila mechi katika mechi tatu za katika hatua ya makundi, ina maana unakuwa na alama 10. Alama 10 ni alama nyingi sana zinazomtosha mtu kwenda kuqualify kwenda quarter final katika group lolote la CAF competition. Ni mara chache sana mtu unafikisha alama 10 na unashindwa kuqualify. Ukiniuliza mara ya mwisho timu ya Afrika kupata alama 10 kwenye kundi na kushindwa kuqualify, utapata kigugumizi kuitafuta timu hiyo. Kwa ina maana kama tutakuwa na uhakika wa alama moja away katika mechi tatu na hizi hapa za nyumbani tukashinda, tunakuwa tumejihakikishia kuqualify kwenye hili kundi. Kwa hiyo ni wenyewe wachezaji, benchi la ufundi na management ya Yanga kuhakikisha Yanga inashinda. Na ikitokea tumeshinda inshallah, tukifungwa Algeria hewala, kwa sababu hata last time katika mashindano ya CAF Confederation tuliweza kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya US Monastir na bado tukaweza kushinda mechi zile nyingine tano zilizokuwa zimesalia, na nyingine tukafungwa na nyingine tukadraw na tukaweza kufuzu tukiwa wa kwanza kwenye kundi. Kwa hiyo pia mchezo huo hautaathiri jambo lolote kuelekea sisi kuitafuta nafasi ya robo finali this season katika CAF Champions League. Kwa hiyo nguvu kubwa tumeihamishia hapa, tukianza na mechi review kama hamasa ya kwanza kuelekea mchezo huo wa tarehe 2 katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Walikuwa wanasema kwamba ni kama vile mlikuwa mmesahau michuano ya kimataifa, yani kuandaa timu mkao mmewekeza nguvu nyingi kwenye kushangilia 5G. Wengine wakawa wanasema kama vile ni ulimbukeni afisa habari wa Simba. Wewe kama shabiki wa Yanga unazungumziaje hii?
Sio limbukeni kupata matokeo ya 5G dhidi ya mpinzani wa karibu yako, mtani wako katika modern football. Unajua, achana na hizo sijui 6, sijui 9 tulizowafunga, 5 walizotufunga. Hizi ni tano za modern football. Hizi ni tano pengine Simba alikuwa anatafuta unbeaten run ya 30. Hizi ni tano Simba yenye Chama, Miquissone, Chamalon, Aishi Manula. Ni tano zenye heshima kubwa kushinda hata 5 na 9 zilizopita. Pengine ni dabi ambao mpira umechezwa mkubwa viwango, Afrika ilikuwa inatutazama kwa level kubwa, dabi kubwa. Zamani pengine hii dabi ilikuwa haijaenda viral kama this time ilivyoenda viral. Kwa hiyo tumeshinda katika nyakati pengine hakuna ambaye alitarajia Yanga itashinda matano. Ni Simba strong, Yanga strong, 5-1, sio jambo jepesi. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na tunaendelea kujivunia. That's why unaona sherehe zinaanza, ni mechi ya lala, lakini hamasa ni kuiangalia mechi ya Simba. Tumekuja tumevalia jezi zetu za 5G.
5G.
Chini nimetia caption ICFI mvua imemnyea. Kama unakumbuka walisifia sana mvua, afu mwisho wa siku jioni ikawa imewanyea pale kwa Mkapa.
Kwa hiyo ni mwendelezo wa furaha na wasitupangie kushangilia. Huyu ambaye anaona ni ushamba, anaona huyo mchambuzi ambaye anaona Yanga itoshe sasa kushangilia magoli 5, asitupangie. Kuna kazi nyingi, kuna kuichambua timu ya taifa, kuna kuchambua Simba kufungiwa usajili nje ndani, kuna kuchambua mambo mengi. Yani kwa nini hutaki kuwapotezea na Yanga furaha? Ndio furaha tulioamua kuichagua na kuishangilia. Kama mpaka leo Tanzania inashangilia uhuru wake wa 61, mimi ni nani Yanga Afrika kuyasahau matokeo ya tarehe 5 mwezi huu? Kwa hiyo tutaendelea kushangilia as much as we can.
Umezungumzia swala la Simba kufungiwa hapo. Hili unalizungumziaje kwanza? Je, ni kwamba uongozi sasa unaendelea kushindwa au ni kama yale matatizo ya dabi yameendelea kuvumbua mengine?
Ni udhaifu uliokuwa ndani ya taasisi. Mpaka mchezaji anatoka timu A anaenda timu nyingine, lazima ufahamu vipengele vilivyokuwa ndani ya mkataba wa mchezaji. Pape Ousmane Sakho, pengine waandishi wa habari mlikuwa mmeshaanza kumsahau, mashabiki wa Simba walishaanza kumsahau kwenye vichwa vyao. Inaibuka story wamefungiwa na FIFA, TFF kama mlinzi na msimamizi na baba wa mpira Tanzania, naye anasiriba, anamwambia umefungiwa nje na mimi nakufungia ndani, sije nikaonekana mimi ni mzembe. Wanafungiwa nje ndani. Kwa hiyo zile story za Max NZENGELI to Simba here we go, Ladack Chasambi to Simba here we go, zinazimwa hapo hapo na mamlaka ya mpira Tanzania. Na kwa kweli si kama wana Yanga tunafurahishwa, na kama timu yao watazuiliwa kweli kufanya usajili kama hawatapewa nafasi ya kupitia rufaa na kukomboa hilo jambo, pengine this time tunaweza tukawafunga sio 5 tena, pengine ni 6 mpaka 7 mpaka 8, kwa sababu timu ndo ile ile. Tunafurahi kusikia Chamaloni aondoki kwa sababu hakuna kusajili mwingine. Tunafurahi kusikia kina Chamaloni ndo hao watakuja kumkaba Mzize. Tunaendelea kufurahi. Ni kukosa tu maadili. Aliondoka mtu kama Fiston Kalala Mayele, wakaanza story Yanga hawajamuuza, wamemuuza sijui AS Vita. Lakini leo ndo tunakuja kuona wanasemaga karma. Once you say ndo kinachokurudia. Msemaji tuliona alikuwa ameongea wiki nzima kuelekea mechi ya dabi, yote aliyoongea akawa amemrejea. This time waliongea kuhusu usajili wa Mayele kwenda Pyramids, leo ya Sakho yamedhibitika. Kwa hiyo ni mwendelezo wa taasisi kosa maadili katika kufanya mambo yake. Yanga tulipomwajiri mwanasheria Simon Patrick, tunajua tunamwajiri mtu wa maana. Yanga tulipomwajiri Sheria Ngoi, tunajua anakuja kuzindua jezi kweli za mpira. Lakini Simba na mwendelezo wa matukio ambayo yanaonyesha pale kwenye uongozi kuna shida. Mimi kila siku nawaambia waandishi wa habari, Simba sio shida kwenye pitch, sio wachezaji, sio mashabiki, sio nini. Shida iko kwenye top administration. Kule ndo kuna zimu ili kujualo alikuli likakwisha. Na laendelea kuwamaliza. Jana ilikuwa ni kufungwa na Yanga, wakaenda TAKUKURU kuona kama wameonewa. Leo ni kufungiwa na mamlaka za mipira duniani na hapa Tanzania. Ni mwendelezo tu wa mambo yale yale ya ovyo ambayo administration inakwama. Na wasiposhtuka Yanga tutawaacha mbali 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 sana. Sasa tunaweza tumewaacha tu labda 5 mpaka 6, lakini the more wanavyoendelea wataumia ndugu zangu.
Nasema tumalize na ile Jumamosi Simba anacheza dhidi ya ASEC Mimosas. Karata yako unaitupa kwa timu gani hasa hapo?
Umeshasema Jumamosi anacheza Simba na ASEC Mimosas. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Hiyo karata mimi naitupa wapi? Wao wakishinda dhidi ya ASEC inshallah wanaiwakilisha nchi salama, wakifungwa pia nao ni hewala. Kwa hiyo hilo swali lako lapendeza zaidi ukimuuliza Bwana Mangungu, Bwana Try Again, kwa sababu ndo wana mechi na ndo kanjanja zao zinapigwa pale. Mimi ukiniuliza kuhusu hiyo mechi nitakwambia ASEC. ASEC naisikiaga ni timu yenye academy bora. ASEC ni timu ambayo imetupa Stephane Aziz Ki, imetupa Yao Attohoula Kouassi, baba na kaka wa mafullback wote East Africa na Tanzania. Kwa hiyo ndo ninachojua kuhusu ASEC. Kuhusu mechi yao sifahamu chochote, wao wenyewe ndo wenye mechi, mechi hainihusu, mechi na wahusu wao. Kwa hiyo wenyewe ndo wataamua washinde, waiwakilishe taifa vizuri au wafungwe. Yanga tuendelee kufurahi, na tunawaambia tu wasipokuwa makini tutakunywa sana supu. Unajua wanapofungwa wao sisi tunakunywa supu. Kwa hiyo wasipokuwa makini sisi tutakuwa tunakunywa supu kila msimu. Wao tu ni wakae chini waangalie madhaifu yako wapi, ubora uko wapi, lakini kwenye mechi tatu za Simba sioni akikusanya alama mbili.
Mechi tatu za Simba?
Sioni akikusanya alama mbili, nikiwa na maana ya mechi mbili za kimataifa ambaye anaanza na ASEC Mimosas, then anasafiri kwenda kucheza na nani wale anaenda kusafiri nao? Ni Wydad Casablanca eh? Ehe. Kwa hiyo ASEC Mimosas, Wydad Casablanca na ya tarehe 1 mwaka mpya. Mwaka unaanza Simba kwa kufungwa na Azam FC. Sioni wakusanya alama mbili kuelekea mechi hizo tatu.
Wewe kitu gani ambacho kinakupa confidence ya kusema kwamba uone Simba akusanya alama hizo tatu ya alama 9 kwenye hizo alama na mechi zake tatu?
Hawana kikosi cha kushinda mechi hizo. Unapoenda kucheza na Wydad Casablanca, na muongelea mwana finali wa African Football League, na muongelea mwana finali wa CAF Champions League last season. Ni timu ambaye kwa ubora iko by far sana, ambao nikiangalia usajili waliofanya, zile mechi mbili walizozicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, ile quality walionyesha kiwanjani, japokuwa kuna kiongozi wao alikuja akawaprovia wrong, akawaambia eti muda mechi inaendelea, aliambiwa eti hizi timu zinacheza vizuri kuliko zinacheza vibaya, pengine Simba anacheza mpira mkubwa kuliko hizi timu. Na hatuelewi aliambiwa kwa lugha gani, sijui ni wewe wanataka gani hii timu Maana ile distance, mind the gap, gap lilikuwa kubwa. Muda mechi inaendelea, sidhani kama rais wa CAF Patrice Motsepe na rais wa FIFA Infantino kama walipata hiyo nguvu kwa heshima mnavyowaheshimu, kwa sauti ninazowajua wanavyoongea. Kwa sababu pale tu alikuwa anaongea na Hersi anavyoambia matokeo ya Yanga na Simba, akamwambia they beating 5, wakamuuliza pardon, what you say? Hersi akamwambia yellow and green beating them 5, ndo akasikia. Sasa ile gap aliyokaa Try Again na rais wa FIFA na CAF ni ngumu sana kuniambia eti aliambiwa wanacheza vizuri kuliko zile timu zilizokuwa kiwanjani. Kwa hiyo ni timu ambayo naiona Wydad haina lolote, haina sababu yoyote kuja kutuambia kwa nini wamefungwa na Simba. Ukija kwa Azam FC, mechi ya leo tupa sisi anavyocheza mpira tunaoijua. Azam ndio mwaka jana Simba ameshindwa kuchukua alama 3 kwenye mchezo wowote ule kuanzia wamekutana msimu mzima. Nikiangalia Azam ya saizi yenye kina Jerry Silaa, yenye kina Prince Dube waliowaka, ya kina Feisal Sufi. Unajua when it comes to Faisal na Simba uwaga anawafunga sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaniambia pia Simba anaenda kupoteza. Mechi ya ASEC Mimosas. Mnajua uzuri wa ASEC uko wapi? Ubaya wa ASEC uko wapi? Huyo Stefano unayemuimba unatamani awe MVP. Huyo Yao Kouassi Attohoula unayesema ni fullback ambaye amekamilika kila kitu. Huyo Pacome ambaye mpaka watu walikuwa wanaenda kumshangilia na mabango, aliyokuwa anawadhalilisha watu wazima kwa Mkapa pale kwenye mechi ya tarehe 5 ya 5-1. Ndio wao wametokea ASEC. Sasa ASEC kule kuna kina Sankara, siku kuna kina nani ambao vipaji vipi? Yaani kila msimu ASEC wana watu wao wapi? Sioni, yani at least hizo alama mbili unaweza kupata wakijipapatua sana, wakijua hii timu inatakiwa iwape mashabiki matokeo. Wanaweza wakapata alama moja dhidi ya Azam na wanaweza wakapata alama moja dhidi ya Wydad Casablanca, kwa sababu Mwarabu akija hapa atataka zaidi kujilinda ili kwenda kumaliza shughuli kwake. Lakini mechi ya kesho kutwa siongelei sana kwa sababu hainihusu, lakini siwaoni wakipata matokeo.
Unaona robo finali tena msimu huu, nusu finali kama ilivyo malengo yao?
Sioni malengo yao walikuwa kuifunga Yanga. Hata mwenyekiti wao muda na nadi sera zake kwenye kampeni alikuwa anatamani kuifunga Yanga na akahakikishia wanachama na mashabiki kwamba ataifunga Yanga. Kwa hiyo lengo mama la viongozi wa kwenye timu limeshakwama la kuifunga Yanga, wanaangalia sasa plan nyingine. Robo finali this time kundi lao ni kubwa sana, pengine ni kubwa kwa timu waliokuwa nayo, ni kubwa kwa mafanikio ya Young Africans. Sioni wakitoboa. Young Africans naweza nikakwambia tunaenda mpaka kota kwa mbinde, lakini wao siwaone hata kama watamaliza mechi 6 wakiwa hawajapigwa na mashabiki. Mdairi yuko zake South Africa ana enjoy, anakula maisha, anafanya mazingira ya timu kuelekea msimu ujao. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumekamilisha sajili mbili. Kuna bwana mdogo wa Mtibwa Ladack Chasambi, here we go. Kuna mtu Kaizer Chiefs. Utajua mwenyewe ni mtendaji, ni mchezaji, lakini sio Ranga Chivaviro. Sio Ranga Chivaviro. Kati ya mtendaji juu anaoongoza Kaizer au mchezaji wa ndani, lakini sio Ranga Chivaviro. Anakuja Young Africans. Ndio usajili mbili mpaka sasa hivi engineer amesema tuwe na uhakika nazo. Unapomuona engineer yuko Kaizer Chiefs, ajenda kunywa supu. Unapomuona engineer yuko South Africa, ajenda sio kunywa supu, ajenda kutalii, ameenda kwa kazi za kitendaji. Muda huo huo Mangungu Try Again wamejifungia sijui Mbagala vijibweni huko, wanaogopa kupigwa na wanachama kulingana na matokeo yaliyokuwepo kwenye timu yao. Kwa hiyo Eris, ujue kutofautisha levels. Jana jezi zilipiga 6-1, leo uzinduzi wa hamasa kuelekea mechi ya Al Ahly matokeo yanasoma 7-1. Kwa hiyo tunaendelea kuwapiga, sio uwanjani, sio kwenye jezi, sio kwa hamasa za mashabiki. Nikwambia hili ni tukio ambalo mashabiki tumeliandaa, utashangaa. Pengine ni tukio ambalo Simba mpaka ungemuona bwana Try Again kama balozi ni balozi wa UK alienda kambini kwao akampeleka katika parking ya magari. Sasa tukio lililoandaliwa na viongozi haliwezi kuwa kubwa kama ile lililoandaliwa na mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo ujue kutofautisha levels. Jezi jana zimekuonyesha Yanga tuko wapi, Simba wako wapi.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Tukapiga hata dakika 3 za.